Tuutumieni usiku wa cheo kutubia madhambi yote ambayo tuliyoyafanya. Tufanyeni bidii, tumia nafasi hii, ni kama ndiyo Ramadhani yako ya mwisho, hautoipata Ramadhani nyingine. Ukiwa na imani hiyo, nina imani utafanya mambo ya kukusaidia ndani ya siku 10 zilizobakia. Ndugu yangu katika imani, hii ni ofa ambayo mimi na wewe tumepewa na Allah, lakini hii ofa kwa wale ambao waliokuwa wamekosana, hawaelewani, hawazungumzi, hawasalimiani, hawahurumiani, hawatembeleani, ofa hii kuna uwezekano mkubwa wa kuikosa. Jaribu kuitumia nafasi hii ya siku moja ambayo iliyobaki kabla ya kutafuta usiku wa cheo wa Lailatul Qadri. Sameheana na ndugu yako, patana na ndugu yako. Bila ya kufanya hivyo, utasimama siku 10 zote katika 10 la mwisho ukitafuta usiku wa cheo, lakini itakuwa unakwenda patupu, unahangaika, unateseka, kwa sababu msamaha huu na rehma hii na maghfira haya huyapati wewe ambaye umekosana na ndugu yako ambaye hamuongei. Mimi mwenyewe natumia fursa hii kwa kila ambaye nimemkosea katika kijiji hiki, yoyote ambaye nimemkosea anahisi ya kwamba kuna sehemu nimemkwaza, naomba nisamehe. Mimi ni mwanadamu, kullu bani adama khata, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wabora wanaokosea ni wale wenye kurudi kwa Allah wakatubia na kuomba msamaha. Kwa hiyo yule ambaye anahisi nimemkwaza, tumekwaruzana, hatujaelewana, tumepishana mahala, na kuomba msamaha kwa ajili ya Allah unisamehe. Na wewe ambaye umenikosea, nilikusamehe tangu siku ambayo ulionikosea. Tutumieni fursa hii kurudi kwa Allah, watu wasameheane, wapeane mikono, watembeleane, wasaidiane.